Na majeruhi 10 wa makabiliano ya jana katika msitu wa Mau huko Njoro wanauguzwa katika hospitali ya Nakuru Level 5.
Wote walikuwa na majeraha ya kufumwa mishale. Sharon Barang'a anaarifu zaidi.
Peter Rop anauguza majeraha. Tofauti na wengine waliofikishwa hapa hospitali, Rop hawezi akalala kitandani kwa sababu mshale umekwama kichwani. Rop anayefanya kazi ya bodaboda anasema alijeruhiwa alipokuwa amembeba mteja wake kutoka Keringet hadi Sigaon mwendo wa saa 10 alasiri. Rop na wengine 10 walijeruhiwa katika kijiji cha Sigaon, eneo la Nesut huko msituni Mau. Huyu ni Nicholas Kepkemei aliyejeruhiwa mguuni.
Hao watu walikuja wakatuvamia, tulikuwa kwa nyumba, tukakuja mpaka Egerton University, mpaka hapa Njoro, mpaka tukakuja, tulikuwa na mshale chini ya mguu hapa, nikang'oa.
One was taken to theater and eventually ended up in the ICU. Other four were removed, the arrows. They are stable. They are just being observed, and we are hoping that they recover and they go home soon. There are other four victims which arrows are still lodged in their body. They are waiting for various investigations to be able to really locate which parts of the body these arrows could have affected.
Vita kati ya jamii mbili katika eneo la Sigotik na Tuitagoi vilianza jana jioni. Watu watatu walipoteza maisha yao. Mzozo unahusishwa na shughuli za kuwaondoa watu katika msitu wa Mau. Viongozi kutoka eneo hilo wanamithilisha ghasia hizo na zile zilizokuwa Nkoben, Narok Kusini. Kwa sasa maafisa wa polisi wanawatafuta viongozi wanaodaiwa kuchochea vita vya kikabila. Sharon Barang'a, NTV.